Wakad jaa fil hadith, na hakika imekuja katika hadith, irtaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari darajatan faqala, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda ile mimbari yake kwenye daraja ya kwanza akasema amin. Thumma irtaka thaniyata, kisha akapanda daraja ya pili, faqala amin, akasema amin. Thumma irtaka thalithata faqala amin, kisha akapanda daraja ya tatu akasema amin. Thumma stawa, kisha akasimama sawasawa, fajalasa, akaweza kukaa. Faqala ashabu, masahaba zake wakasema, ala ma amanta, ni juu ya kitu gani ya Rasulullah kilichokupelekea mpaka ukasema amin kwenye hizo daraja tatu? Qala, Mtume akasema, atani Jibrilu faqala, alinijia mimi mwalimu wangu Jibril akasema, raghima anfu mriin, imeburuza chini pua ya mtu, au amepata maangamivu au amepata hasara. Dhukirtu indahu, dhukirta indahu, ni Jibril anayeongea. Dhukirta indahu, yule ambaye umetajwa kwake yeye Muhammad, falam yusalli alaika, kisha asiamue kukusalia. Fakultu amin, nikasema amin. Nani anaomba dua hiyo? Nani anayasema maneno hayo? Ni malaika ambaye ni Jibrilu alayhi salam, na sifa yao hawamuasi Allah jalla wa ala katika yale wanaoamrishwa na Allah, na hawaendi kinyume na amri za Allah. Leo anayasema maneno haya ya kwamba ameangamia Muhammad, yule ambaye atatajwa ama utatajwa kwake yeye, kisha alafu asikusalie mtu huyo, huyo ameangamia. Kisha Muhammad anaambiwa aseme amin, akasema amin. Maana yake maangamivu yuko nayo mtu. Faqala, akasema mara ya pili Jibril, raghima anfu mriin, imeburuza chini pua ya mtu ama ameangamia. Ataraka abawaihi, yule ambaye amewapata wazazi wake wawili, yule ambaye amebahatika kukumbana na wazazi wake wawili. Falam yadkhulil jannata, kisha asiingie peponi kwa kuwapata wazazi wake wawili. Leo kuna watu wamezaliwa shekhe, wakati wamezaliwa hakuwahi kumwona baba shekhe, hajatia akili vizuri, mama Allah amemchukua, amekosa ulezi wa baba na mama. Lakini kuna yule ambaye amezaliwa akamuona baba akamuona mama, wakaweza kupambana na yeye mpaka akasimama akawa ni mtu anajitegemea. Lakini inafikia kiwango wazazi wake wanaondoka duniani, hali ya kuwa sio sababu ya wazazi wake yeye kuingia peponi. Hii ni hasara kubwa sana. Hii inamaanisha nini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anamaanisha ya kwamba abuk wa ummuk huma babani aljanna, baba yako na mama yako ni milango miwili ya pepo. Lakini leo kuna watu wana hizi pepo ndani ya nyumba wanazichezea. Mtoto anamfanya baba yake ni kama mtoto wake kamzaa, anamfanya mama yake ni kama mtoto wake kamzaa, anamjibu kunya anavyotaka, anamfanya anavyotaka, anamuamrisha anavyotaka. Kisa ni nini? Yeye ndiyo mwenye kazi, anawalisha wazazi wake. Akhi mu'min, ndugu yangu wewe mu'min, hivi ndugu yangu katika imani, una uwezo wa kulipa ule wema na yale ambayo wazazi wako wamekufanyia tangu ukiwa tumboni mpaka wazaliwa mpaka walelewa mpaka unakuja kuwa na mke na wanao? Una uwezo wa kulipa yote haya?
Kisha mwingine mshenzi mshenzi tu, mpumbavu na mjinga, anamwambia baba yake, baba sikiliza, kama una uchungu sana, piga hesabu kuanzia kuzaliwa kwangu mpaka umri mimi najitegemea, umetumia gharama ya kiasi gani cha fedha nikulipe mimi na wewe tusijuane kabisa kuanzia leo. Subhanallah. Baba yako, mama yako. Mtume dua hii akaitikia amin. Kwa hiyo mimi na wewe kama tumebahatika kuwapata wazazi wawili, ikawa ni chanzo cha sisi kuingia moto wa Jahannam, tumepata maangamivu, tumeangamia. Allah atuhifadhi na atulinde na hayo. Fakultu amin, nikasema amin. Namaliza hadithi yangu. Faqala, akasema Jibril, raghima anfu mri'in, imeburuza chini pua ya mtu, ataraka Ramadhana, ameipata Ramadhan, falam yughfar lah, kisha imemalizika hajasamehewa dhambi zake. Fakultu amin, nikasema amin. Sasa jiulize, ni Ramadhani ngapi ambazo umezipata akhi mu'min? Ni Ramadhani ngapi ambazo Allah amekupa kama zawadi? Kila Ramadhani ikiingia haubadiliki, uko vile vile tu. Tena kuna wengine maal asafi shadid wanaacha kunywa pombe, wanaacha kula jaba, yani mairungi pia na kuendelea, kwa sababu mgeni amefanya nini? Ameingia. Tena anakuambia shekhe, tuko na mgeni bwana mtukufu Ramadhani. Yani kama kwamba Allah yujadu fi Ramadhana faqat, anapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndio maana wakati huo yatruku almairunga waljaba walkangeta walkolombo. Majina ya mairungi usiniulize nimeajuaje, umbea watafuta huo. Wakati huo ameacha kila kitu. Angoja Ramadhani shekhe, mwezi ule ndo umeandama, wasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa anakwenda kutafuta shekhe maini. Unajua maini? Maini njaba, unajua anaita maini. Tena yasikitisha, kuna wazee meno hawana kabisa, wanakwenda wanapondewa pondewa hivi kabisa. Yaani mzee anafyonza tu. We mzee wewe, umri umekwenda, badala ya kurudi kwa Allah shekhe, bado umo umo tu. Mtihani huu. Kwa hiyo Mtume anasema kulingana na maneno ya Jibrilu alayhi assalam, yule ambaye atabahatika kuipata Ramadhani kisha Ramadhani ile isimbadilishe, isimfanye akaacha alivyoviacha moja kwa moja akaelekea kwenye njia ya Allah ili aipate pepo ya Allah, huyo mtu ameangamia, afahamu hivyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad kwa nambari 646, Muslim kaipokea kwa nambari 2551, Sheikh Albani kaisahihisha fi Fadli Salah, utaipata kwa nambari 15.